Gilly Bonny Online TV.
Leo ni siku kubwa kwa mwanasiasa Bernard Camillus Membe ambaye amerejea CCM. Lakini vile vile ni siku bora kubwa na ya kukumbuka kwa Dr. Dennis Muchunguzi ambaye mwezi Juni 2021 alimkaribisha Mheshimiwa Membe arudi CCM. Tumsikilize hapa Dr. Dennis Muchunguzi ambaye yeye ni mchambuzi mbobezi wa masuala ya siasa na maendeleo kitaifa na kimataifa. Ni kama alitabiri hivi mambo ambayo yanatokea katika siasa za Tanzania, na hatimaye katika utabiri wake huo ambao unaweza nikauita ni utashi wa aina yake amepatia. Yes, ni kweli Membe amerejea CCM. Baada ya kumsikiliza Dr. Dennis Muchunguzi, utapata nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi CCM akitangaza kurejea kwa Membe CCM. Tuanze na Dr. Muchunguzi, na hivi ndivyo alivyosema.
Anauliza yapi mategemeo yangu nikimwona Mheshimiwa Bernard Camillus Membe akirudi Chama cha Mapinduzi. Niseme hivi, ni maoni yangu binafsi, nitafurahi sana nikimwona Mheshimiwa Bernard Camillus Membe amerudi Chama cha Mapinduzi. Nitafurahi sana kwa sababu huo ndio ukomavu wa siasa na kadhalika. Sasa mimi simsemei Bernard Camillus Membe, sina haki ya kumsemea, ila umeniuliza furaha yangu nitakayokuwa nayo au huzuni yangu. Furaha yangu ni kwamba Mheshimiwa Bernard Camillus Membe siku atakaposema nimerudi Chama cha Mapinduzi, mimi kama Dennis Muchunguzi, siku hiyo nitafurahi, yani nitafurahi sana. Na kwa msingi huo, kwa maana hiyo, binafsi kama Dennis, nichukue nafasi hii kumkaribisha nyumbani Mheshimiwa Bernard Camillus Membe na kumwambia nyumbani kumenoga, arudi. Mtu mmoja aliniuliza akasema, Membe ni tofauti na, alimtaja mtu mwingine yule aliondoka, sijui Membe kama alifukuzwa kwenye chama, kitu kama hicho. Kuna mtu aliniuliza maswali ya namna hiyo. Sasa sikumbuki kama alifukuzwa au aliondoka, hiyo sikumbuki. Mimi nilichomwambia ni hivi, Chama cha Mapinduzi sisi ninachofahamu mimi kama mwanachama mkongwe miaka 39 na kwenda 40 ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ikumbuke Chama cha Mapinduzi wakati kinazaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977, mimi nilikuwa tayari kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi nikiwa katibu wa umoja wa vijana watano tawi la Musoma Sekondari na kaimu katibu wa vijana wa wilaya ya Musoma mjini. Kwa hiyo nilikuwa tayari kiongozi na niko miaka 39 ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nataka kusema hivi kama mwanachama mzoefu, Chama cha Mapinduzi hakina noma, hakina shida. Umefukuzwa, rudi; umeondoka, rudi, utapokelewa, utakaa na sisi na tunajenga nchi. Tunahitaji watu tujenge nchi. Tunataka tuondoe tofauti nyingi hizi. Kwa hiyo kwa swali lako bwana mwandishi wa habari kwamba Bernard Camillus Membe akirudi, mimi kwangu ni furaha kubwa tu. Lakini niseme hiari anayo yeye. Siwezi kumsemea Mheshimiwa Membe, siwezi kumsemea. Lakini namkaribisha nyumbani. Nyumbani wapi? Chama cha Mapinduzi. Aje tujenge, tushirikiane, tujenge taifa yetu. Tunahitaji busara zake, tunahitaji hekima zake. Yule bwana ana mambo mengi mazuri kichwani kwa tunaomfahamu Bernard Camillus Membe, makubwa, intelligent, capable, ana mambo mengi kichwani. Kwa hiyo kama ilitokea hizi mambo ya it comes in politics, au sio? Umeona hata sifichi hata majirani wetu Kenya, si ndio? Umeona siasa zinavyokwenda pale. Walikuwa pamoja wote mwaka 2002, Mwai Kibaki, Raila Odinga, Ruto na wengine akina Kalonzo, baadaye wakagawanyika, Raila akabaki na Kalonzo na Ruto na nani wakagawanyika, Ruto akabaki na Uhuru Kenyatta, wako kwenye Jubilee, Kalonzo kabaki na Raila. Sasa hivi unaona Raila na Ruto na Uhuru. Shida iko wapi? Hakuna shida, hakuna shida, siasa ndivyo zilivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Bernard Camillus Membe siku akitaka kurudi, narudia, simsemei. Mimi sio msemaji wake kabisa. Msio akasema kamsemea Dennis, kamsemea Membe. Aka Membe ana uamuzi wake, lakini kwa sababu umeniuliza swali lazima nieleze kwamba siku akirudi Membe ndani ya Chama cha Mapinduzi na wakubwa, maana tuna wakubwa wanaomjadili kumrudisha. Mimi ni mwanachama tu, lakini iko kamati kuu, iko kamati ya maadili, iko halmashauri kuu, iko tuna kamati zetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakiridhia wale tunampokea Bwana Bernard Camillus Membe, tunajenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ninayo furaha kuhabarisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika leo chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan Pia pamoja na mambo mengine, kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8, kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi moja wapo kubwa na ya msingi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufuatilia mienendo pamoja na taratibu za wanachama wake. Mtakumbuka kwamba ndugu Bernard Camillus Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye baada ya yale yaliyotokea, ndugu Membe alifutiwa ama aliondoshwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini yuko ndugu mwingine anaitwa ndugu Abdallah Maulid Diwani kutokea kule Zanzibar, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, naye katika kipindi cha mwaka 2018 halikadhalika alifutiwa ama aliondolewa uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo tarehe 31 mwezi wa 3 2022, katika kukidhi matakwa ya katiba niliyoyasema kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8, imewasamehe na imewarudishia wanachama wao. Hivyo kuanzia leo ndugu Bernard Camillus Membe na ndugu Abdallah Maulid Diwani ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na taratibu nyingine za kuwapatia kadi zao za wanachama zitafanyika katika maeneo yao kama ambavyo katiba yetu imeelekeza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mwisho tuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tuwashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja nyakati zote. Tuendelee kuwahimiza kwamba Chama cha Mapinduzi kina jukumu moja la msingi, kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa salama, lakini nchi hii inaendelea kuwa na umoja na mshikamano kama ambavyo tuliahidi katika mkataba wetu na Watanzania 2025, 2020, 2025. Na tumshukuru Mungu, kazi hiyo ya kusimamia amani, umoja na mshikamano wa taifa inafanywa vizuri chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya chama tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa namna ambavyo na yeye anatekeleza vyema maelekezo na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, hasa kupitia ilani ya chama ya 2025. Wote ni mashahidi, kule Zanzibar kuna kazi kubwa ambayo inafanyika ya kujenga Zanzibar ya uchumi wa buluu. Ni imani yetu kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lakini na Dr. Hussein Mwinyi kazi hii itakwenda vizuri na tutakwenda 2025 Chama cha Mapinduzi kikiwa na mafanikio makubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.